Jumatano nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 10 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya kama hali pake ni baada ya kuchapa magoli 2-0 timu ya KMC katika uwanja wa Majimaji huko Songea na kuibuka na ushindi huo mnono na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema mzazi mwenza wa Rayvanny kufunga ndoa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Vieira alia na sare dhidi ya Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 22. Simba hakuna kulala yaenda kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo Jumapili. Na habari nyingine nasema Twiga Stars yasaka tiketi kufuzu AFCON. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kubwa. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga 9 safi ni baada ya kufikisha pointi 9 na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imecheza michezo mitatu. Twiga Stars hesabu nyumbani. Na habari nyingine, na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Yacouba Songne akiwa anawatoka walinzi wa timu hii ya KMC FC ambapo Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Fiston Mayele pamoja na Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni mwendo wa dozi tu ligi kuu. Yarudia rekodi ya msimu 2018-2019. Moto wa Fei Toto wazidi kuunguza KMC ikitepeta. Habari nyingine nasema Simba yaanika siri ushindi Galaxy CAF. Ancelotti asema huyu Hazard sasa kachanganyikiwa. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Fei Toto Mayele waipaisha Yanga 2-0, ushindi uliopata Yanga jana katika mechi ya ligi kuu dhidi ya KMC. Na habari nyingine nasema Simba kufanya mkutano mkuu. Uchaguzi huo mdogo wa kuziba nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti Swedi Nkwabi alijiuzulu Septemba 14 mwaka 2019. Mangungu alipata kura 802 sawa na asilimia 70.3 dhidi ya mpinzani wake Juma Nkamia aliyepata kura 360 sawa na asilimia 28.9. Ndio mkutano ambao ulipita waliofanya Simba Sports Club sasa kwenda kufanya mkutano mwingine mkuu wa mwaka. Twiga Queens kuikabili Namibia kufuzu AFCON. Na habari nyingine nasema Isha Mashauzi aridhishwa na mashabiki. Na habari nyingine nasema Pochettino matumaini kibao Messi. Umefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaitisha mkutano wa mwaka Novemba 21. Uongozi wasema tiketi za mchezo wa Jwaneng Galaxy tayari zipo sokoni. Habari nyingine nasema Mangungu na Dr. Msola wajitokeza kumng'oa Mguto TPLB katika bodi ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuchel asema Mendy anastahili heshima. Paula asema riziki ni riziki tu kama Mungu amenipangia. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwa mibao hii mtapoteana. Yanga wakichapa mibao mikali mikali dhidi ya KMC wakishinda magoli 2-0.
Na habari nyingine nasema walipa za Botswana, kocha Nabi atamba kazi sasa imeanza. Baada ya Yanga kupata ushindi huo na katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakifikisha pointi 9 na kushika nafasi ya kwanza katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022. Mechi ijayo ya Yanga ni dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Twiga Stars tunawaaminia. Habari nyingine nasema Gomez amewajibu ishu ya Sako Banda huko Simba. Amtaja pia Duncan Nyoni. Simba vs Jwaneng ni hapo Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Galaxy wahofia mashabiki Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club wameruhusiwa kuingiza mashabiki 15,000 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Champions League leo Jumatano ni Manchester United versus Atalanta saa 4 kamili usiku. Huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na upande wa mwisho gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema sikia hiyo, Ole kamfunika Klopp, mashabiki hawamtaki. Na leo Jumatano UEFA Champions League ni Manchester versus Atalanta saa 4 kamili usiku. Je, Manchester yenyewe itavuna kitu gani? Basi tusubiri hapo muda utakaposema ndio tuweze kujua watafanya kitu gani Manchester United chini ya Ole Gunnar Solskjaer. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mtasubiri sana, hatuachi kitu. Feitoto aitungua KMC bao la kideoni. Mayele kama kawa, Yanga yatulia kileleni. Habari nyingine nasema Gomez awa mbogo Simba, amvaa boko Kagere kisa, awavaa boko Kagere kisa nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema sababu mbili Saido kuachwa Yanga hizi hapa. Kiwango cha Banda cha washtua Simba Sports Club kinamna gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara, hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga Sports Club wanaongoza wakiwa na pointi 9 akiwa wamecheza michezo mitatu na kushinda yote. Mechi kali UEFA Live leo ni Manchester United versus Atalanta saa 4 kamili usiku, Chelsea versus Malmo FF saa 11 na saa 11 kamili jioni. Na habari nyingine nasema kikosi bora ligi kuu, Simba yatikisa Yanga Sports Club hoi. Haya basi, gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.